Maafisa wa afya ya umma katika kaunti hiyo wamelazimika kufunga vyoo vya umma mjini humo kufuatia hali duni ambayo imesababisha wakazi kuhangaika. Wafanyabiashara na wahudumu wa bodaboda kutoka kaunti ya Kakamega wamekosa pahali pa kujisaidia baada ya vyoo vya umma kufungwa, hali inayowalazimu kutembea mwendo mrefu kutafuta pahali mbadala pa kujisaidia kama vile kando kando ya barabara au hata kwenye vichaka. Hali hii aidha imezua hofu ya kusambaa kwa ugonjwa wa kipindupindu. Maafisa wa afya wametoa wito kwa wakazi kutumia hoteli zilizoko karibu nao hadi wakati vyoo vya umma vitakapokarabatiwa upya.
Vile alifungua zile choo zenye zilikuwa zimefungwa, ni mzuri hata kama kutakuwa na mzozo kwa hii choo yenye iko katikati ya town, ni heri ifunguliwenge izidi kusaidia wafanyabiashara, mtu wa bodaboda na ule msafiri. Lakini kwa saa hii watu wanahangaika, ukienda kwa hoteli itakuwa lazima ukule, ukishakula ndio utapewa mahali pa kwenda kujisaidia.
Kitu yenye tunaomba, choo yenye iko katikati ya town ifunguliwe, wape mtu mwingine masharti aendelee, kama wanaona choo ilikuwa walemavu. Hata kama wanaona walemavu wapeleki vizuri, wape watu wengine waendelee basi. Kama ukiangalia choo mingi Masingo huko ndani ya stage, macho zimefunguliwa, lakini jua Mro Garden yenye iko karibu na ofisi ya governor imefungwa.
Inspected the toilet and we came to realize that the toilet was not in bad shape, in good shape. The fittings were falling off, especially on the urinal. The automatic system is not working. And in the toilets, you find that the pans are stained and some are broken, which require replacement.
Ama kweli kibarua kipo hapo katika kaunti ya Kakamega.